Maana yake kwamba huwezi kwenda kuidharau. Lakini kimsingi haya mashindano katika hii hatua ya makundi haikuja kwa bahati mbaya. Baada ya kufika kule, baada ya kuona ratiba kutoka, maana yake tulijua nani na nani tunakwenda kukutana naye. Technical bench lilifanya kazi kubwa kuangalia hizi timu, kuzifanyia assessment hizi timu, kuona namna ambavyo nguvu zake zikoje, ili kuona namna ambavyo sisi tutakavyokwenda kupata matokeo. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ngumu, lakini waambie tu wana Simba wasiwe na pressure, tunakwenda kupata matokeo Algeria.
Siku semaji anasafiri alikuwa kama hana mudi ya kuzungumza mchezo utakuwa wa aina gani kule. Ukiangalia kama alijawa na hofu, hatujamzoea vile semaji wetu, tumemzoea na mbwembwe kama zote, lakini siku ile mnyonge kuashiria kwamba anakwenda kupoteza KISUGU.
Siamini katika hilo. Na wala siamini kwamba Ahmed alikuwa mnyonge.
Au ndo alikuwa mnyonge bana.
Lakini mimi ninachoamini, mmoja katika wasemaji bora hivi sasa kwenye bara la Afrika kwenye vilabu ni Ahmed Ally. Kuna muda mwingine anajua vita tunakwenda kupigana hii. Namna gani sisi tunahitaji kwenda kupigana. Mbinu gani na tekniko gani tutumie ili kuweza kupata matokeo. Kwa sababu sifa ya Sterling mwisho wa mchezo yeye ndiye anakuwa mshindi.
Ala.
Kwa hiyo Ahmed katika mastering ni mastering ambayo mimi naamini. Kuna muda mwingine yawezekana kwa mtazamo wako umemuona upole alikuwa moja ya technique ya silaha ambayo atakayotumia Simba kwenda kupata matokeo mazuri.
KISUGU.
Alafu isitoshe Ahmed mmemuona saa ngapi?
Ayo saa 7 usiku.
Sasa 7 ya usiku mama utakuwa katika mudi ya kawaida.
KISUGU tunamjua semaji bana, apoagi.
Hajapoa. Moja kati ya jambo ambalo amenifurahisha alipokuja, nafikiri kuna mwandishi alimuuliza swali kuhusu la bilioni 10.
Swala bilioni 10. Usiniamshe.
Si ndio? Angalia namna ambavyo alivyokuwa na dimbili na namna ambavyo alivyolijibu ile swali. Kwa hiyo mimi naamini kwa namna tu Ahmed ninavyomfahamu, hakuwa mpole, alikuwa katika tekniki zake za kuongea, kwa sababu unajua mmoja wa wasemaji ambao hivi sasa wanafuatiliwa katika bara la Afrika ni Ahmed Ally. Kwa hiyo mimi naamini kwamba yuko vizuri, yuko sawa sawa. Na ukitaka kujua hili, nenda fuata interview zake za jana ambako anazungumza yuko Constantine.
Baridi kali kweli kweli.
Jana alichangamka, aliongea katika aina yake ambayo anastahili kuongea, kwa sababu anaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri.
Naona Simba mnaamini hilo.
Tunaamini. Haiko mwana Simba ambaye asiokuwa na imani juu ya timu yake kupata matokeo. Mimi naamini, tunaamini inshallah tutapata matokeo mazuri.
Yusuf Kagoma
Mchezaji wa Simba.
amegoma.
Nasema mchezaji wa Simba.
Mbona kafuta kila kitu?
Na niwaahidi wana Simba. Mechi ijayo Kagoma wanamuona kwenye picha anaitumikia timu yake Simba.
Mechi ijayo sasa, mechi ijayo ya Jumapili.
Maana yake mechi ijayo ukiachia hii ambayo hajasafiri, watamuona kwenye picha kwenye mchezo wao. Lakini moja nitoe somo dogo tu.
Somo tugaie hilo KISUGU.
Uhalali wa mchezaji haupatikani kwenye Instagram. Uhalali wa mchezaji haupatikani kwenye Facebook. Uhalali wa mchezaji unapatikana kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Sasa
Uhalali wa mchezaji unapatikana kwenye TMS.
ndo afute?
Kufuta bado hakuwezi kumtoa kwamba yeye kwamba si halali mchezaji. Japokuwa mimi nafahamu Yusuf hajawahi kuwa na Instagram. Moja, mimi nataka nikuulize. Hujawahi kumuona kwenye Instagram ya mtu kaenda kupost ng'ombe?
Mimi sijaona bana.
Hujaona kwenye nani mmegaje? Kwenye profile yake kaeka ng'ombe?
Kumbe profile Kenya.
Hujawahi kuona?
Inawezekana lakini sijawahi kuona.
Wewe ukimwona mtu kwenye profile yake kaeka ng'ombe anamaanisha ni ng'ombe?
Labda anawapenda ng'ombe.
Anamaanisha ni ng'ombe?
Anawapenda ng'ombe.
Anamaanisha ni ng'ombe? Sasa niwaambie Watanzania pamoja na watazamaji wenu, Yusuf Ali Kagoma hajawahi kumiliki akaunti ya Instagram. Yusuf Ali Kagoma hajawahi kumiliki akaunti ya Facebook. Hajawahi. Moja ya maisha yake si mtu wa mitandao. Kuna mtu mmoja tu ametoka Mbagala Kimbangulile kuhusu na mtoti akachukua picha zake na mimi ndio kwetu kule nikosemea huko.
Kwa nini mwanamtoto kwa majirani zangu mimi?
Kwa hiyo huo ndio kweli. Kwa hiyo mimi nafikiri jambo la Yusuf Kagoma sio issue. Yusuf Kagoma ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji halali wa Simba, na wana Simba tunaamini kwamba alipitia katika kipindi kigumu cha majeraha, tumemwombea kwenye dua na sala na ameshapona inshallah.
Majeruhi.
Mimi naamini ndani ya wiki moja na nusu mpaka wiki mbili Yusuf Kagoma Watamuona anatumikia klabu ya Simba.
Mnamwacha kisa majeruhi.
Hayuko mchezaji anaachwa. Unaachaje lulu kama ile?
Dirisha dogo hili.
Unaachaje lulu kama ile? Aliyeachwa kocha wa viungo wa Dar es Salaam Young Africans, mbona msemi hilo?
Hiyo sina sketi, sijui ana ugomvi sijui kati ya Morocco sijui na Algeria sijui
Morocco Algeria, kocha magolikipa wa Yanga kutoka raia nchi gani? Ni acheni bwana propaganda, semeni ukweli waandishi. Mna nini nyinyi?
Hem, nipe kwanza.
Hakuna cha kukupa, wao wanataka kujifichia.
Wape.
Mna nini?
Wape sasa.
Kocha magolikipa wa Yanga ni Morocco.
Si ndio wanasema wa Morocco na Algeria.
Mbona kaenda? Kazuiwa. Hayuko Morocco kocha magolikipa wa Yanga. Hayupo. Hayupo Morocco. Semeni ukweli kwamba maji na mafuta yanatengana.
Waambie kwa watazamaji.
Maisha yamekuwa magumu. Watu wengine wanadai mishahara yao, wamegoma kusafiri. Huo ndio ukweli. Hivi nafikiria ni kagoma, kagoma. Mbona huko?
Watu kumbe hawalipwi.
Sio mara goma. Eti anasingizia kuna kishata mtaa mmoja nimemsikia ati, oh, unajua bwana, ndio siasa mliobeba nyinyi. Wa Morocco bwana, wana ugomvi Algeria. Yule kocha magolikipa cha Morocco.
Au Kisugu zile bilioni 10 wanataka wapi madeni?
Usajili ngoma ngumu. Na jana umepokea barua nyingine kutoka FIFA. Nda! Wanategemea sasa hivi Ahmed ndio wapela wasajili. Waende kichwa chini miguu juu, Ahmed atawapa kama hali ngumu.
Ah, Kisugu.
Semaji bilioni 10 ni kitu kidogo, lakini uendaji ule kwenda ule sio.
Kwani
Wachukue kidogo, paka ina kidogo, watie vidole rangi, uende kwa semaji huko analinga, hata wapa bilioni 10 watani.
Wapendeze. Kisugu wanakusikia watazamaji.
Ndio. Piga na shedo kidogo, wapige vimini, alafu waende kwa semaji taratibu. Semaji atatulia, atawafikiria, atawapa hela za usajili.
Zile bilioni 3 ambazo labda wamelipishwa wao na Sunderland.
No comment. Ni personal issue, siwezi kuizungumzia.
Lakini ya Yanga ni personal team.
Yanga ni taasisi zile. Kwa hiyo issue nyingine personal issue, Sunderland na Ally Kamwe mimi siwezi kuzungumzia.
Issue ya Aishi Manula sasa Kisugu amerejea nyumbani majeruhi. Yanazungumzwa mengi kama shabiki wa Simba.
Mimi nafikiri meneja yake jana amelizungumza vizuri, Jemedari Said, Mheshimiwa Jemedari Said.
Nani?
Mheshimiwa Jemedari Said.
Kuanzia lini Kisugu na mheshimiwa hayo?
Mimi najua mimi mzee kunyato. Mheshimiwa Jemedari Said, meneja wa Aishi Manula amezungumza vizuri. Unajua kuna vitu vingine lazima tuviweke wazi wafahamu. Simba ingekuwa kwamba haina mpango wa kusafiri na Aishi Manula, usingemkatia tiketi ya go and return.
Kisugu ni kunong'oneza kitu?
Simba ingekuwa haitaki kusafiri na Aishi Manula, isingemlipia hoteli kule anakofanyaje, anakoenda.
Anapoenda.
Hivi Simba unaona shida gani kama basi na Manula kumwambia basi?
Hamna shida.
Ndio leo Simba waingie gharama ya tiketi go and return. Kuna muda mwingine tumwombee mwenzetu kwa tatizo lililomkuta. Meneja wake nafikiri ameliweka vizuri Jemedari.
Kwa ambao hawajasikia.